Utaweza kuipokea kwa namna gani taarifa ambayo utaisikia kwamba Saidoo Ntibazonkiza amesajiliwa ndani ya kikosi chenu cha Simba?
Ni mchezaji mzuri, lakini kwa Simba kwa sasa Saido professional. Yani yule ni mchezaji, ni simdharau wala simkebei, ameshacheza sana. Simba sasa hivi tunahitaji vijana ambao wanaweza wakapambana, ambao wana experience, umri mdogo, ambao tunaweza tukafanya biashara baadaye. Maanake biashara ya mpira sio tu kucheza kushinda makombe. Unachukua mchezaji mdogo, unamkuza, akiwika, unamuuza, unapata. Lakini Saido kiukweli hatuwezi kufanya naye biashara, ni bado ni mchezaji mdogo.
Ungekuwa ndio kocha wa Simba Pablo Franco, ungetamani Bernard Morrison aendelee kucheza ndani ya timu yenu?
Hapana. Morrison kiukweli ni mchezaji mzuri, ana kiwango kizuri na ametusaidia sana, lakini katika mchezo wa mpira ni nidhamu ndio kitu cha kwanza. Yaani nidhamu, yule ni mchezaji mzuri lakini yule ni 50-50. Uchezaji kiwango 50%, tabia 50%. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mchezaji kama yule kwa sasa.
Ni mchezaji gani wa Yanga ambaye kwa leo hii amekuvutia sana?
Diarra. Kwa sababu akafanya saves nyingi, kacheza vizuri, ana discipline kwenye marking, kiukweli amecheza vizuri sana sana.
Shukrani sana.
Asante.
E bwana, hapa ilikuwa ni Kibanda Umiza na tumeweza kuzungumza na mashabiki wa mchezo wa soka. Shukrani sana. Hii hapa ni Kibezi Media. Nikusihi tu mtazamaji, hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu ili usipitwe na matukio yote ya michezo ya ndani pamoja na kote ulimwenguni. Mimi naitwa Dennis Nono na nyuma ya kamera ni Cassian Mahai. Asante sana.